Turejea tena na huu ni wasaa kupitia magazeti ambayo yanakuwa ametufikia mezani kila asubuhi, na mkononi nina gazeti Mwananchi na gazeti Habari Leo na gazeti Nipashe. Katika michezo na gazeti Mwanaspoti, nina gazeti Bingwa pamoja na gazeti Championi. Tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, tukianza na gazeti Mwananchi. Katika ukurasa wake wa juu umeandika mtihani mzito, hukumu umri wa mtoto kuolewa. Yuko Profesa Palamagamba Kabudi amenukuliwa akisema mashauri ya ndoa, mirathi, mila na desturi, dini na mashauri yanayogusa itikadi ni vyema kuyaendea kwa uangalifu mkubwa, si eneo jepesi. Mfano umri, yaani hadi sasa umri wa kuolewa Uingereza ni miaka 16. Na Profesa Abdallah Safari akisema katika Uislamu mtoto anaweza kuolewa na miaka 16 kwa ridhaa ya wazazi wake, kwa kuwa umri huo mtoto anakuwa tayari amesha baligh. Sasa ukisema kwamba mtoto mwenye umri huo hasomi asiolewe ni tatizo. Rose Arube anasema hili suala tumekuwa tukilipigania kwa muda mrefu. Mtoto akiolewa anapewa majukumu ambayo hayaendani na umri wake na inaweza kuhatarisha hata afya yake, hivyo mahakama kuliona hilo ni hatua kubwa sana kwetu. Huku Dr. Tulia Ackson, naibu spika, akisema sisi kama umati tujipange vyema, tunatumiaje hii hukumu kupeleka elimu mbele, kwa sababu hii hukumu haitaweza kwenda kichwani mwa mtu kama vile wote tungependa, lakini sote tunafahamu hata umri wa miaka 18 sio kwamba wako tayari kwa ajili ya ndoa. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina. Na mahakama ya halmashauri vurugu tupu, ukurasa wa 5 umeandika hivyo. Katika habari picha akionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika hafla ya kuwakaribisha wakuu wa nchi na serikali kutoka mataifa ya Afrika wanaoshiriki katika mkutano baina ya Urusi na Afrika unaofanyika Sochi nchini Urusi juzi. James Mapalala alivyopoteza mali akimsaidia rafiki yake, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Na ukurasa wa 5, Harmonize auza nyumba tatu kuwalipa Wasafi milioni 500, gazeti hili limeandika hivyo. Na Top 100, serikali kuwaweka meza moja washindi wa Top 100, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Samatta tikisa dunia. Na Inter Milan yajiweka patamu Roma, Sosha amtupia jicho Harry Kane huko London. Hili gazeti Mwananchi na muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele uko hivyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kesi ukomo wa rais yachukua sura mpya, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Katika habari picha ikionekana waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi akikagua gwaride la askari wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ katika maadhimisho ya miaka 74 ya Umoja wa Mataifa yaliyofanyika viwanja vya Nyerere Square Dodoma hapo jana. Tanzania yatakiwa kujitoa mahakama za kibeberu, ukurasa wa 2. Bodaboda zatumika kutorosha wahamiaji haramu, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Wakandarasi da kusimamia barabara wakitokea Selo, ukurasa wa 2. Na afisi aliyevamia msiba auawa, kichwa cha toweka, hofu ya tanda. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndivyo unavyoweza kueleza hali ya wasiwasi kuwapata wakazi wa kijiji cha Kasahunga mkoani Mara baada ya fisi aliyetinga msibani kuuawa na baadaye watu wasiojulikana kuchukua kichwa chake. Ukurasa wa 8 umeandika hivyo, huku Tanzania yatoa urais taasisi ya kimataifa, ukurasa wa 8. Ukurasa wa michezo umeandika Pyramids wamekwisha, Kilimanjaro Queens Zanzibar kundi moja CECAFA, Singida yaitisha Simba na Klopp hajafurahia ushindi wa Liverpool. Ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Kitime Msondo watikisa tamasha Bagamoyo, ukurasa wa 21. Ni katika habari za burudani kutoka katika gazeti la Habari Leo. Muonekano uko hivyo wa gazeti hili katika ukurasa wa juu na ukurasa wa michezo ukionekana namna hii.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, vikwazo 12 ufanyaji biashara vyaanikwa. Ripoti ya WB yataja kodi na vibali. Tanzania yaelezwa kuwa ya 141 kati ya 190 kwenye ubora. Kurasa wa pili umeandika hivyo. Hapa katika habari picha ikionekana baadhi ya wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 wa shule ya sekondari Kiwanja iliyopo wilayani Chunya mkoa wa Mbeya wakisimamishwa wakirejea shuleni jana, waliosimamishwa wakirejea shuleni jana baada ya kukamilisha taratibu walizopewa na mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila. Wamiliki malori waonywa bila EFD hakuna leseni, kurasa wa pili. Rugemalila adaiwa kuugua mahabusu, kurasa wa 3. Na ukurasa wa 5 nasema ACT Wazalendo yakubaliwa kesi tafsiri ukomo urais. Huku ukurasa wa 10 anasema hakimu akwamisha kesi ya Kabendera. Wasafirishaji wahamiaji haramu wabadili mbinu kukwepa polisi, kurasa wa 3 umeandika hivyo. Na orodha changamoto zinazoumiza wakulima pamba kanda ya Ziwa ipo katika ukurasa wa 13 wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa michezo unasema Samatta awaamsha wachambuzi England, ni kutokana na bao lake dhidi ya Liverpool kukataliwa. Refa wa EPL atoa ufafanuzi huku VAR imefanya nini? Ukurasa wa mwisho utakuelezea katika gazeti hili la Nipashe. Mo amrudisha Magori agawa bodaboda Simba. Na Messi aweka rekodi UEFA amfikia CR7, ukurasa wa 30. Gazeti la Nipashe ndo hili Ijumaa leo katika ukurasa wake wa juu ukionekana hivyo, huku ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Sasa tuelekee magazeti ya michezo na tukianza na gazeti Mwanaspoti. Katika gazeti hili wameandika Yanga dhidi ya Pyramids, nyota tishio kwa Sonso iyo ndani, mbinu style zao ni hatari, Zahera atamba kuwamaliza. Na bao la Samatta ni gumzo. Next level anasema Mo ashusha surprise mpya, ukurasa wa 9. Senzo afunguka Kagere ageukia mzuka wa bodaboda. Mkude Chama kupigwa panga, ukurasa wa 3. Ngoma Chirwa wampa kiburi, ukurasa wa 3 pia. Na Magori yafichua kichapo Afrika, ukurasa wa 16. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa umeandika gumzo Harry Kane azua zogo Old Trafford. Na Manchester City wasaka mtu wao kule Napoli, ukurasa wa 7 umeandika hivyo. Gazeti la Mwanaspoti likionekana hivyo katika ukurasa wake wa juu, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Gazeti Bingwa nalo ni gazeti la michezo na limeandika Mo afanya kufuru. Habari hii imejirudia tena katika gazeti la Bingwa. Awagawia wachezaji pikipiki za boksa, majiko, simu za kijanja. CEO atema cheche, Mkude sasa hana kisingizio kuchelewa ndege. Kisa Kagere Siaoba kuifumua Azam, ukurasa wa pili. Na Yanga jeuri ya fedha waipiga chenga ya mwili Pyramids. Ulinzi ni wakufa mtu, wanafiki wanaojifanya kuiombea ushindi imekula kwao. Mashabiki wa Man United wamtaka Haaland, ukurasa wa 16 umeandika hivyo. Huku ukurasa wa mwisho wanasema wamecharuka, mashabiki Man United wamtaka Haaland. Na Welbeck nje mwezi mzima, kadi nyekundu ingekuwa mwisho wangu, ukurasa wa 15 una stori hiyo kwa kina. Na Napoli kumbeba Ibrahimovic ni swali hilo ambalo gazeti hili la Bingwa lina majibu yake. Huo ni muonekano wa ukurasa wa juu na huu ni muonekano wa ukurasa wa mwisho. Tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi Jumaa ya leo. Nasema CAF inasema Zahera atengeneza ukuta jiwe, awaongezea mbinu hiyo ndani na Ali Ali. Waarabu waihamisha Yanga hoteli, kocha sisitiza Waarabu wameumia. Ukifoji tiketi Kirumba utakiona cha moto. Na Kagere aweka rekodi mpya Bongo, kocha Simba taja kuhusu ushirikina. Bao la Samatta nusu limzimishe baba yake. Mo Dewji andika rekodi nyingine Simba. Na uchaguzi Simba mambo ni moto. Huku kurasa wa mwisho anasema asilimia 91 mashabiki Man United wanamtaka Mwarabu. Ukurasa wa 18 una habari hiyo kwa kina. Na Arefa fafanua kukataliwa bao la Samatta. Ozil Emery wavutana mazoezini na Sosha kutoa timu uwanjani kisa ubaguzi.
Irving afungua msimu kwa pointi 54 katika ligi ya NBA. Mwonekano wa gazeti la Championi Ijumaa leo katika ukurasa wake wa juu hivyo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo ulikuwa nayo mezani kwangu asubuhi ya leo, na ulivyoshuhudia tumepitia gazeti moja baada ya lingine. Mkononi nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Habari Leo, gazeti Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Championi. Hewani kipindi bado ni MorningTrumpet, na baada ya mapumziko mafupi atakuja mwenzangu hapa Rehema Salim na mada ya siku ya leo. Na unataka kujua nini kitajadiliwa siku ya leo? Tafadhali sisi tunaendelea kuomba uwepo wako, tutaonana hapo baadaye.